Na hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea visiwani Zanzibar. Kufuatia kuendelea kwa maambukizi ya ugonjwa wa corona nchi mbalimbali, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar imepokea taarifa kutoka kwa vyanzo mbalimbali juu ya kuwepo kwa wimbi la tatu la maambukizi ya virusi vya corona. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Afya, Ustawi na Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui. Amesema
Wizara imepata taarifa kutoka vyanzo vyake mbalimbali juu ya kuwepo viashiria vya kutokea kwa wimbi la tatu la maambukizi ya virusi vya corona nchini. Hii imetokana na kuongezeka sana kwa maambukizi kwa baadhi ya nchi zikiwemo Uganda, Afrika ya Kusini na Jamhuri ya Watu wa Kongo, ambazo watu wetu wamekuwa na mwingiliano mkubwa wa shughuli za kijamii, kibiashara na kiuchumi. Wizara haina budi kuimarisha zaidi mikakati ya kinga na kujiweka tayari dhidi ya hali hiyo mara tu itakapotokea. Kufuatia kuendelea kwa maambukizi ya ugonjwa wa corona na kwa kuzingatia wimbi la tatu la ugonjwa huu, Wizara ya Afya na Masuala ya Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto inatoa taarifa tahadhari ya kuwepo kwa ugonjwa huu unaosambaa kwa kasi kubwa. Wizara imo katika taratibu za kuweka miundombinu na rasilimali watu katika kila hospitali kwa lengo la kujiandaa iwapo mlipuko wa ugonjwa huu utajitokeza. Wizara imepanga kufanya yafuatayo na kazi inaendelea ili kujitayarisha na kinga dhidi ya ugonjwa huu wa corona. Kwanza, kuimarisha kinga na udhibiti wa uingiaji wa maradhi katika mipaka, yaani point of entry. Wizara inahakikisha wageni wote wanaoingia nchini wanakuja na vyeti vya uthibitisho vya kutokuwa na maambukizi ya corona. Pili, wizara inahakikisha kuwa wageni wote wanaoingia nchini ambao wanatoka katika nchi hatarishi zaidi duniani wanafanyiwa kipimo cha haraka. Nchi husika kwa sasa ni India, Afrika ya Kusini, Uganda, DRC Congo, Uingereza, Marekani, Peru, Philippines na Brazil. Nchi hizi ndizo zilizogundulikana kuwa na aina mpya ya virusi vya corona. Na la tatu ni kuimarisha ufuatiliaji na ugunduzi wa awali wa wagonjwa katika mipaka, ikiwemo kwa kuwapima joto la mwili na kutumia walk through thermoscan. Kitengo cha elimu ya afya ya jamii kitatoa matangazo ya mara kwa mara, matangazo mbalimbali kupitia radio na television za serikali na binafsi. Aidha, utaratibu wa kutumia mitandao ya kijamii pia itatumika. Matangazo ya mitaani, billboards, banner na kadhalika. Elimu katika maskuli pia itapewa kipaumbele. Wizara itaongeza usimamizi juu ya ufuatiliaji wa miongozo ya kinga iliyopo katika ngazi mbalimbali, ikiwemo kukaa umbali usiopungua mita 1 baina ya mtu na mtu, matumizi ya maji salama kwa kuosha mikono na kutumia vitakasa kwa ajili ya mikono, matumizi ya barakoa na vile vile kuepuka kupeana mikono, na muhimu sana kuepuka mikusanyiko isiyo lazima kwa kipindi hiki. Kuweka utaratibu maalum katika vituo vya afya na hospitali juu ya ugunduzi wa mapema kwa washukiwa maradhi haya. Kuongeza ufuatiliaji na uchunguzi kwa makundi hatarishi zaidi, wakiwemo wagonjwa wenye maradhi sugu kama vile kisukari, maradhi ya moyo na wazee wenye umri mkubwa. Kuhakikisha uwepo wa sehemu maalumu za kuhifadhi na kuwatibu watu watakaosadikiwa kuwa na ugonjwa katika kila hospitali za serikali na binafsi. Kupima watu wote wenye dalili za ugonjwa wa corona kwa kutumia kipimo cha haraka. Na vile vile kuimarisha vikosi kazi vilivyopo katika kila wilaya na hospitali juu ya kujiweka tayari na wimbi la tatu la maambukizi, na hivyo kuimarisha Mawasiliano na usafirishaji wa wagonjwa wanaohitaji huduma za kulazwa kwa kutumia nambari 196 na nambari 0772 502 513. Nitarejea sehemu hiyo. Kwa pamoja tutaishinda corona na kazi inaendelea.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said Diswaga.